Asante sana. Yule ambaye tunampatanisha asubuhi ya leo ni huyu shabiki ambaye anasema jambo patanisho. Mimi naitwa Musa Mengich ambaye ana miaka 40, anatoka maeneo ya Koibatek, Baringo County. Ningependa kupatanishwa na bibi yangu anaitwa Maureen Ruto ambaye ana miaka 32. Tumekuwa kwa ndoa for 17 years na tuko na watoto watano. Nilikosana na bibi yangu Jumamosi baada ya mimi kupata accident on 21st April. Then ilikuwa niende hospitalini maeneo ya Kijabe, lakini nikakosa namna juu nilivunjika mguu. Kwa sasa mimi niko Koibatek na bibi yangu ako Tengese huku tu upande wa Baringo County, na akanipatia namba ya mke wake.
Do
Sasa walikosana baada ya ajali.
ya ajali eh.
Hey, okay. Haya, wacha nimpigie Musa tusikie yasemaje na tuone vile tunaangazia kesi yake.
Password, followed by the pound key.
Kwa hivyo naomba Bwana Musa, hebu shika simu yetu.
Thank you.
Tunakupigia kutoka Radio Jambo ili tuone vile tutatatua kesi yako. Musa, habari gani?
Ah, mzuri sana.
Unaweza ongea kwa sauti eh? Haya, hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako.
Mimi wakati nilikuwa nafanya kazi
Umeweka spika, toa spika.
nimetoa hii, hakuna kwa spika,
Lakini tunasikia echo.
unless sijaweka kweli.
Haya, hebu tueleze ati nini ilitokea?
Mimi wakati nilifanya kazi nilikuwa naendanga huko chini Pokot, nikapata accident tarehe 21 mwezi wa 4,
Ilikuwa ni accident gani? Accident aina gani?
accident ya barabara tu.
Ya barabara, uligongwa na gari ama ulianguka kwa gari?
Kuna mahali nilienda nikatua na Pokot,
Ulifanya nini?
nilitiliwa na Pokot.
Ulivamiwa na
Nilipata Pokot kwa barabara, nikastuka, nikakimbia, nikakonga shimo, nikaanguka na pikipiki. Sasa mguu ikikatika mguu. Nikakuja nikaenda hospitali, nikarudi, nikaambiwa naenda Kijabe na nikakosa pesa. So nikakaa kuja nyumbani, nikakaa na bibi yangu nyumbani, nikakaa sasa ikipita nimekaa mwezi hiyo karibu mbili. Sasa hiyo mama bibi yangu kumbe ako na mpango ya kwenda shule Nairobi, na baada ya kwenda shule aenda Qatar. So nika
Okay, fanya hivi bwana Musa eh?
yes.
Hiyo radio ambayo umeweka hapo zima tafadhali, inafanya tukose kusikia vizuri. Naomba uzime radio tafadhali, zima radio hapo kando.
Okay, nimeshima.
Zima, alafu fupisha ili tuweze kumalizia. Kwa hivyo baada ya mke wako kwenda Nairobi ikawaje?
So akafika watu kaniambia nataka niende Qatar, nikakataa. So nikauliza sasa, ukienda Qatar na mimi nimeumia, niko kwa kitanda, itakuwa namna gani?
Okay.
So wakati hiyo akakaa Thursday, kuna mama akaingia kwa nyumba, akakuja kuita yeye, akaongea, akarudi. Chuma ilekea Jumamosi, yeye akatayarisha watoto yake aende shule na akatayarisha watoto aende shule. Ninafikiri sasa akakuja akasema hata niende kazi, kulikuwa naendanga. Kumbe nikaenda one way, akachukua watoto yake akaenda one way.
Okay, Bwana Musa, Bwana Musa, unanikanganya.
Yes.
Mimi mke wako sasa hivi yuko wapi?
Mke yangu ulikuwa unasema anaenda Nairobi.
Yuko wapi sasa hivi tunapozungumza?
Hata saa hii sijui mahali iko.
Haujui mahali yuko.
Hata achukui simu yangu ameweka voicemail.
Achukui simu yako, okay. Kwa hivyo unahisi ni kama mke wako amekutoroka, tuseme hivyo eh?
Yes. So, yes.
Okay, na watoto wako wako wapi?
Watoto wamechukua watoto wawili wadogo
Amechukua watoto wawili, ehe.
na mwingine kwa shule secondary
Okay. Alafu okay, jibu tu swali langu, si lazima ueleze kila kitu Bwana Musa.
na niko na wawili nyumbani.
Sasa hivi nakuuliza, wewe unahisi kwamba mke wako amekutoroka kwa sababu ya hii ajali ambayo ulipata, ama huenda labda kuna sababu nyingine?
Yes. Ndiyo. Na ni hiyo tu peke yake.
Niyo mambo ya ajali. Na ukijaribu kuongea na watu ambao karibu naye wanasemaje?
Yeye tumejaribu kuongea nao akasema mimi mzee wangu alikataa mimi niende masomo. So akasema wacha nitoroke na niende masomo yake.
Okay, wewe anasema wewe ulikataa aende masomo eh?
Yes.
Okay, na pia nimesikia alikuwa anataka kwenda Qatar pia.
Hiyo masomo ya kwenda Qatar ya kusomea Nairobi, akimaliza anaenda Qatar.
Oh, alikuwa asomee Nairobi alafu kimaliza naende Qatar, eh?
Yes.
Kwa hivyo wewe unahisi vile ulipata hii ajali ndio mambo akaanza hizi mipango zake.
Ikaumana.
Ah, okay. Kwa hivyo ulikuwa unataka aje? Ulikuwa unataka tumtafute ili
Nilikuwa nataka nitafute yeye, niongee naye, niambie yeye mimi nilikuwa sina makosa. Na kama alikuwa anataka ende Qatar, singekataa yeye iende. Haya, pili, najua ni ngumu kukaa nyumbani na hujui mali yeye ako wapi, watoto wako wapi. Sasa nimesema niliwacha tu nikiwa nimeshangaa.
Okay, na hii mipango yake ya kwenda Qatar imeanza tu baada ya hii ajali, si kwamba alikuwa na hii mpango hata hapo awali.
Nilikuwa ameniambia kitambo, lakini nafikiri ni jokes.
Ilikuwa alikuambia kitambo kadhani ni jokes.
Alikuwa amesema sema hiyo maneno, mimi nafikiri ni ilikuwa nasema tu ni jokes. Si kuamini ni kweli.
Lakini kwa nini unahisi kwamba hii ajali ndio imefanya sasa anaamua kwenda Qatar?
Ndio alikuwa amepika tarehe ya kuenda na hawezi kuniambia. Hawezi sema ni tarehe fulani ndio naenda. Alikataa kuniambia hiyo maneno. Kwa hiyo story ya kuenda huko.
Haya. Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute.
Okay.
Haya, wacha tutafute mke wako tusikie yasemaje. Haya basi, asante sana. Ningependa kumpigia huyu mke wa Bwana Musa ambaye anasema aitwa nani yule?
Maureen.
Maureen, eh?
Yes.
Ili tuone
Please enter your password.
mambo iko vipi hapa, kwa sababu jamaa anasema yeye anahangaika, alipata ajali na mke wake ndio huyo anataka kuelekea Qatar, na pia anasema huenda hiyo ndio imechangia yeye kutoroka nyumbani.
Thank you.
Kwa hivyo tunamtafuta Maureen. Hello.
Hello.
Hey, Maureen.
Oi.
Habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi.
Eh.
Nakupiga kutoka Radio Jambo. Si unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Eh.
Tuko hapa Radio Jambo na Ghost Mulee. Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anaitwa Musa Mengich.
Eh.
Unamjua?
Ah. Wachana hata siongei kuhusu hiyo story. Hiyo story sitaki kabisa kuongelelea.
Ah, ni jamaa alikukasirisha sana eh?
Eh.
Okay, kwa hivyo ni mambo ambayo hutaki hata kuongelea hata tena.
Ah, siwezi ongea hiyo story.
Kwa hiyo tunaelewa. Na
Eh, wacha ipotelee mbali.
ipotelee mbali. Kwa hivyo hata mambo ya kurudi asahau. Ha? Okay, inaonekana Maureen amekasirika, hata amekata simu.
Do.
Amesema hii ipotelee mbali na hata mambo ya kuiongelea hiyo amesema tusahau. Bwana Musa,
Hello.
umewasha radio tena, nilikwambia uzime radio ndugu yangu bana.
Oh.
Unajua tunaweza sikiza, tunasikiza kila kitu hapo nyuma.
Hello.
Unanipata?
Yes.
Kwa nini umewasha radio na nimekuambia uzime radio?
Bwana nimezima. Nimezima.
Tunasikia kutoka hapa ndugu yangu. Hizi microphone zetu are very sharp.
Nimezima.
Eh? Sasa umesikia mke wako vile ameongea?
Nimezima.
Inaonekana amekasirika sana. Amesema tupilie hiyo story mbali. Akakata simu mara moja.
Okay.
Mbona unasema tu okay ndugu yangu?
Sasa
Huyu inaonekana kuna jambo fulani, kuna kitu kingine ambacho ulimfanyia. Sidhani kama ni hii tu.
hakuna hata unless kitu ni mwoka, anasema alistuka na hiyo lazima ni mwoka. Alikata sababu hiyo.
Hapana, ameongea mpaka akasema hiyo tupilia mbali.
Okay.
Ameongea. Hebu shikilia hapo kidogo nimtafute tena.
Sawa.
Jali ndio imefanya huu mrembo kuondoka ama kuna swala fulani? Kwa sababu unajua mara nyingi huwa tunaweza wekelea wanawake eti wakati unapatikana na shida anakimbia.
Anakimbia. Yes.
Huende kawa ni kuna swala lingine. Lakini pia ukweli wa mambo pia Kuna wale ambao hutoroka wakati unapatikana na nini?
Na shida kweli.
Na shida. Wakati umegonjeka, Hauna pesa, pesa imeisha, kazi imeisha, umefutwa, Ufanyika.
Hauna pesa. Kazi imeisha. Kweli.
Kuna wale huwa wanatoroka, lakini ukisikia hii kwa makini, huende ikawa huyu amemtoroka kwa sababu ya hii ajali.
No, kuna kitu ukisikia ile machungu huyu mwanadada ameongea nayo Gidi, kuna kitu fiche.
Okay, hebu nirudi kwa Musa. Musa, na tumejaribu tena kumpigia lakini inaonekana amezima simu sasa.
Yes. Okay.
Na alitoka nyumbani lini?
Alitoka in Juma.
Ijumaa, Friday.
Yeah.
Kwa hivyo leo ni Wednesday, siku ngapi? Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday.
It's almost a week.
Siku tano tuseme.
Yes.
Siku tano huenda bado amekasirika. Kuna kitu ulifanyia mwanamke Bwana Musa?
Hakuna kweli. Hakuna, mimi nasema kweli. Hata ni mtu ya kwenda kanisa. Hakuna.
Uko sure?
Kabisa.
Hata kumtusi?
Hata kuna siku wakati nilikuwa na on Sunday niliongea vibaya, nikaandika message, lakini baadaye nikaenda church, nikaenda omba Mungu, nikaambia pastor nisamee sababu nilikuwa nimekosea. Nikatuma haya apigie simu vile nimekukosea, nimeomba msamaha kwa Mungu.
Na unajua Musa, acha nikwambie kitu moja, eh?
Yes.
Unajua wakati umepatikana na shida kwa boma ama kwa nyumba, Unapata kwamba mwanamke huwa anapitia wakati mgumu, eh?
Yes.
Akiimagine sasa itakuwaje, huyu ataendelea na kazi kweli, watoto wangu watasomaje?
Yes.
Kwa hivyo huwa kuna mambo ambayo yanazunguka akili yako, eh? Kwa hivyo wakati huo haufai hata kuongelesha vibaya, kwa sababu ukirusha tu maneno anaanza kuona ni kama huyu sasa atanisumbua, eh?
Yes. Yes. Ukweli.
Na anaanza kuangalia plan B, eh?
Yes. Yes.
Unaona sasa kama huyu hata ingawa alikuwa ameguzia guzia kwamba anataka kwenda Qatar, lakini sasa vile ulimuongelesha vibaya na pia wewe umepata ajali uko pale nyumbani anafaa kukushughulikia, anaona hapa nitasumbuka.
Yes.
Ndio maana labda hata napanga safari ya kuenda kule Qatar na mambo kama hayo. Kwa hivyo ningependa tuweze kuzungumzia hii kesi kwa sababu najua kuna wengi wamepitia. Hata ingawa tujui ukweli wa mambo kuhusu ya huyu, lakini ukweli wa mambo ni kuna wanawake ambao wanakuacha wakati umepatikana na shida. Leo maboy chalebu toboeni, muongee, wanaume muongee, mfungue roho. Umesumbuka na mwanamke, mmeteseka pamoja, alafu siku moja ugonjwa, ama labda ajali, ama labda unapoteza kazi. Mwanamke analeta tu excuse. Anasema wewe unaniongelesha vibaya, mimi nimeenda kwetu. Na hata uje, na hata labda ni kitu ambacho labda angekusamehe kama ingekuwa ni maisha ya kawaida, lakini kwa sababu anataka kutumia excuse kidogo tu akuache.
Gidi, Gidi, niliona mwalimu fulani alipoteza kazi yake na mke wake, yeye ndo alimsomesha akagraduate akapata kazi.
Hebu sema Bwana Mle.
Sasa huyu mwalimu ambaye alimsomesha bwanake akapoteza kazi yake akakuwa interdicted. So, ukikuwa interdicted unapewa mshahara nusu. Huyu bibi yake unajua alianza kumletea shida, akamuuliza ulinisomesha na pesa ngapi, nataka kukulipa.
Aya.
Can you imagine?
Aya.
Niambie, unanisema tulitumia pesa kunisomesha. Can you tell me how much it is nikurudishie? Kwa sababu hata sikufeel sahi, hauna kazi, unanisaidia na nini? Just imagine huyu jamaa anasema yeye alisacrifice ili huyu asome kuishi maisha mazuri, lakini sasa hivi hata wameachana kwa sababu jamaa amepoteza kazi.
Hebu nipate maoni yako msikilizaji. Ikiwa wewe pia umepitia masaibu kama haya, hebu tueleze uliweza kutatua namna gani? Hata wanawake pia mnaweza kuzungumza ni nini huwa inachangia nyinyi labda kutoroka katika ndoa baada ya mzee labda kugonjeka ama kupata ajali ama kupitia masaibu fulani. Namba ya simu ni 020 44 45 975.
Radio Jambo patanisho.